Mpoki Buya Kamina Mwandagasia,
Nani?
mwalimu wa neno la Mungu hapa.
Isaya Nelson Mwakilembe.
Ndiyo.
Ndugu yangu, sisi tupo huku bwana.
Mhm.
Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna.
Mhm.
Wamekubaliana kuto kukubaliana, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana, kwa sababu watu wamekalia kutikavu, yaani mambo yamekuwa ni magumu, kwamba mambo yamekuwa ni ya moto.
Mhm.
Mwalimu wa neno la Mungu, masikitiko yangu mimi ni swala zima la hapo Kongo, ambapo kila siku ya Mwenyezi Mungu mabasi yanavamiwa, ni mapanga yanaendelea kila siku.
Mhm.
Tunavyosikia kinachoendelea huko Gaza, lakini fahamu ya kwamba tuna Gaza nyingine ya Afrika, tuna Gaza ya Afrika.
Mhm.
Tuna Gaza ya Afrika ambayo ni hapo Kongo hapo, huko Kisese huko, huko Goma huko, hiyo Kivu hiyo, hiyo maeneo yote hayo kuna tatizo kubwa sana, watu wanauana kila siku, alafu serikali ipo, mwalimu wa neno la Mungu.
Mhm. Mhm.
Serikali ipo, viongozi wapo, ya viongozi wa Kongo wanaendesha nchi ya Kongo, wanakula pesa ya Kongo. Yani kuna andiko moja aliandika ndugu yangu mmoja, pesa na damu.
Mhm.
Yani pesa na damu. Kuna watu wana pesa zao wanazokula ni pesa za damu. Ndio maana hivi nani Mwakilembe alimsaliti Yesu? Ni Yuda.
Yuda.
Vile vipande 30 alivyopewa unaambiwa hakuvitumia hata yeye.
Eh,
Baada ya tukio kutokea, baada ya kupata ukweli, kupata akili, unaambiwa alivirudisha vile vipande kwa wale ambao walifanyaje?
walimpa.
Na wale waliompa vile vipande wakasema hatuwezi kupokea hivyo vipande.
Mm. Mm.
Wakasema kwa sababu vipande hivyo vina damu, ni vipande vya damu.
Mhm.
Sasa jiulize, mtu amekupa hela uende ukaue mtu, unaenda kuua mtu, baadaye unasema da, nimefanya kosa.
Mm.
Unapata akili kwa umefanya kosa, unarudi tena na hizo hela kumrudishia aliyekutuma.
Mhm.
Unamrudishia aliyekutuma, aliyekutuma anakuambia hapana, mimi siwezi kupokea hizo hela sababu tayari zina damu.
Mm.
Unabaki unashangaa shangaa tu sasa.
Unajiuliza kwa ina maana alijua huyu mtu.
Wewe sasa mtu amekupa hela ukaue, umepokea, umeweka mfukoni, umeua, umemaliza, au umeenda kukumuuza mtu kwa sababu ya hela.
Mhm. Mm. Mhm.
Baadaye unapata akili kwamba kumbe hiki nilichokifanya ni kibaya hiki. Sasa kumbe yule jamaa yule kanidanganya yule, kumbe jamaa kaniingiza mkenge, kumbe hiki ni kibaya.
Mhm.
Unachukua hivi zile hela tena unamrudishia jamaa aliyekutuma. Basi shika hela zako bwana, zile mimi sizitaki tena, zinaletea matatizo, sizitaki.
Mm.
Anakwambia hapana, tayari ushafanya hicho kitendo, umeshafanya tayari.
Mhm.
Hizo hela siwezi mimi kuzipokea, zina damu, pesa na damu, mwalimu, neno la Mungu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia hapo Kongo au Afrika hii ni pesa na nini na damu.
Mhm.
Mnaenda sehemu mnatumwa, nendeni sehemu mkafanya mauaji fulani, mmepewa hela, mnafanya mauaji, mnatumia hizo pesa ambazo zina damu.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku na nyinyi mnakuwa ni watu ambao mnalaana. Na maana mwisho wa siku auae kwa upanga Mwakilembe
Atauawa kwa upanga pia.
atauawa kwa upanga, sababu umeua kwa upanga, unategemea nini?
Mhm.
Ni pesa na damu. Ndio maana Yesu aliwaambia kwamba ya Kaisari mpeni nani?
Kaisari.
Mpeni Kaisari, sababu mambo mengine hawezi kuchanganya, usichanganye mambo.
Mm.
Wakongomani leo hii wale wakina Felix Tshisekedi wale, wale wanaendesha nchi ambayo ina damu, wanakula pesa ambayo zina damu.
Mhm. Mm.
Kwa maana yake ni kwamba Kongo wataendelea kuuana kumaliza, sababu wako viongozi ambao wanakula pesa ambazo zina damu.
Mhm.
Kwa hiyo ni kwamba hata hawa ambao tunawatuma hawa SADC hawa wanaoenda huko, wanajeshi wetu tunaowatuma huko, sio wa Kenya, sio wa Afrika Kusini, sio wa Tanzania, waende wakalinde amani Kongo.
Mm.
Hawaendi kulinda amani Kongo, waenda kulinda nini? Kulinda maslahi ya watu wengine ambao hizo pesa wanazopewa wanajeshi wetu zina damu.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, kwa hiyo pesa ambazo tunawapa wanajeshi wetu ambao wanaenda Kongo kulinda amani, tunawapa pesa ambazo zina damu.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa wanaenda kule, wakifika kule watakula vyakula, watafanyaje? Ardhi ambayo ina damu.
Mhm.
Kwa mwisho wa siku pesa yenye damu maana ni kwamba ukipokea hata wewe mwenyewe pia maana nini?
Mhm.
Maana mtu ambaye mwenyewe ushalaaniwa utauawa tu. Unakula pesa ambazo zina damu, unakuwa umeingia kwenye mikataba ambayo ina damu ya watu ndani yake.
Mm. Mhm.
Sasa huwezi kupewa pesa, unapewa mshahara, unapewa hela nyingi milioni 60, 70, wakati Kongo watu kila siku wanauawa, wanakufa kwa sababu na nyinyi mnajiita walinda amani.
Mm.
Nyinyi mnajiita walinda amani, mnafika Kongo mnapewa pesa nyingi sana, lakini bado watu wanaendelea kuuawa.
Mm.
Pesa ambayo mnapewa ni pesa ambayo ina damu.
Mhm.
Wewe mwalimu neno la Mungu, Kongo unapoisikia Kongo hii ndugu yangu, Kongo watu milioni 7 wamekimbia makazi yao hapo Kongo.
Mm. Eh.
Ndio maana tunahitaji watu ambao watakaosafisha.
Mm.
Wakina Felix wanaongoza nchi ambayo ina damu, wanakula pesa ambazo zina damu.
Ndio.
Kwa wakina Felix wote hao, wakina Kabila wote hao, waliopita wote ni watu ambao wameshalaaniwa.
Mm.
Kwa hiyo Kongo wameuacha ukweli, wanaoishi mambo ambayo ni uongo uongo.
Mm.
Ndio maana unakuta hata mwisho wa siku juzi Makelembe hapa
Mhm.
wanajeshi wa Afrika Kusini waliuawa.
Kongo hapo
Waliuawa Kongo hapa.
na M23. Ha.
Na hao ni wanajeshi wa Afrika Kusini.
Mm.
Wanajeshi wa Kongo wao wanauawa, wao kuuawa ni kawaida.
Mhm.
Wanajeshi wa Kongo wao kuuawa ni kawaida. Umeona? Juzi hapa tumepata msiba mkubwa sana. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu lazima watu waufahamu ukweli kwamba hivi vita wakati mwingine utakuwa muangalie, tunakwenda kulinda amani au tunakwenda kwa sababu kumwaga damu.
Kumwaga damu.
Sababu amani huwa hailindwi, na kama unatafuta amani lazima muende mkamwage damu.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani msiende mkakae tu mkala pesa ambayo ina damu, mkala pesa ambayo ina laana, mkala pesa ambayo yani mnalinda amani wakati mnao walinda wanazidi kuuawa.
Mhm. Mm. Ni nini kinachosababisha amani isiweze kupatikana? Yaani ile peace complete kabisa yani isiweze kupatikana, kuendelee tu hivyo, watu wanapelekwa askari wanauawa na nini. Ni nini hasa kinachosababisha? Yaani
Wale askari hawapeleki, wale askari wanaenda kukaa kule kwenye magari tu, wananing'inia kwenye magari huko.
eh.
Hauendi kuenda kulinda amani sehemu ambayo hakuna amani.
Mhm.
Hauwezi kusema mimi naenda kulinda amani sehemu ambayo hakuna amani.
Maana yake inabidi upeleke amani, sio kulinda amani.
Sio kulinda amani, inabidi uende sasa wewe ukapambane, ukaue, yaani ukaue watu wote ambao wanasababisha amani isiwepo, alafu ndio ulete amani.
Mhm. Okay.
Lakini huwezi kwenda kulinda amani sehemu ambayo hakuna amani.
Mm.
Amani huwa hailindwi, amani huwa inapiganiwa.
Mhm.
Kinachoendelea Mashariki ya Kati Mwakilembe ni kwamba watu wanapigania amani yao.
Mm.
Watu hawalindi amani, wanapigania amani yao. Unaposikia wale wazee wa Gaza wanapigania amani yao.
Mhm.
Unaposikia taifa la Mungu wanapigania amani yao. Unaposikia Korea nani Urusi wanapigania amani yao.
Mm.
Watu wanapigania amani, inapiganiwa amani, hailindwi. Unalindaje amani Mwakilembe?
Mhm.
Unalindaje wewe amani? Unailindaje amani?
Mhm.
Inatafutwa kwa nguvu. Kama mtu ambaye anasababisha amani isiwepo, unatakiwa apigwe huyo. Huyo ndio anatakiwa afutwe, huyo anatakiwa afutwe, aondoe huyo. Sawa?
Mm.
Kwa amani huwa hailindwi, amani huwa inapiganiwa. Uhuru huwa hauombwi, uhuru huwa unapiganiwa.
Mhm.
Sasa watu wanaenda kule wanakaa tu. Mwisho wa siku wanapigwa makombora. Wanafanyiwa ambushi za kutosha kwa sababu nyie mjenda, yani wale wenyewe ambao wanapigana M23 wanashangaa hawa wanakuja kufanya nini?
Mm.
Kazi yao kubwa ni nini hawa?
Mhm.
Kwa picha ya kwanza inayoingia akilini katika vichwa vya M23, wanaamini ya kwamba vile vikosi ambavyo vimeenda pale chini ya MONUSCO, chini ya SADC, chini ya UN, vimekwenda pale kwa maslahi yao binafsi, kwamba hawa wanajua ukweli wa Kilembe, wanajua ukweli kabisa, hawa ni wapigaji tu.
Mm. Ah, sasa wanaojua ukweli ni hawa sasa M23.
Wanajua ukweli.
Aha.
Wanajua ukweli kwamba hawa ni wapigaji tu, hamna kitu hapa, na tupotezee muda wetu bure.
Mm. Mm.
Ndio tupotezee muda wetu. Wanajua kwamba hawa tupotezee muda wetu bure. Mambo ya Kongo ni ya Wakongomani.
Mhm.
Watu watakaoleta mabadiliko ni Wakongomani. Isipokuwa sasa kama Wakongomani wameshindwa kupata ufumbuzi, na nyie kutoka nje ya Kongo mmeamua kuwa
Mhm.
sehemu ya mgogoro. Maana unapoenda Kongo maana umeamua kuwa sehemu ya mgogoro.
Mm.
Unapokuwa sehemu ya mgogoro maana pia utakuwa wewe mwenyewe pia uhakikishe kwamba utatue mgogoro, usiwe tatizo.
Mhm.
Unapoenda Kongo afu mgogoro unaendelea afu upo Kongo, maana wewe mwenyewe pia ni tatizo, ni sehemu ya mgogoro. Kwa hiyo unatakiwa uwe tayari kupokea any kind of consequences, any kind of feedback kutoka kwa wale ambao wanasababisha mgogoro. Sasa wewe unaenda pale, unaenda kufanya nini pale Kongo?
Mhm. Aha.
Tuliwaambia mwanzo kabisa, jamani, Kongo inahitaji msaada, sio kulinda amani.
Yeah.
Kongo inahitaji msaada, sio kwenda kuwalinda.
Mhm.
Msiwalinde Wakongomani, nendeni mkawasaidia Wakongomani.
Mm.
Kama walimsaidia Mobutu Sese Seko miaka ya nani, walimsaidia Joseph Laurent Kabila, Laurent msaidizi Kabila mwenyewe kipindi kile, wakaungana kwa kibali cha Afrika Mashariki, kibali cha Umoja wa Afrika, tukamsaidie kumuondoa Mobutu madarakani, wakamuondoa, wakamweka Laurent Kabila. Kwa nini sasa hivi wasiende kumsaidia Kongo kuondoa M23?
Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Wao wanaenda kulinda amani. Unalindaje amani sema kwamba hakuna amani?
Ndio.
Eh? Ndio Mwakilembe mwisho wa siku nikawa nazungumza kwamba hivi, hebu jiulize Mwakilembe, kwa nini Felix amewafukuza UN?
Eh. Mhm.
Kwa nini kafukuza UN Felix?
Kwa nini?
Unafukuza UN unaleta MONUSCO. Sasa hivi kafukuza UN, kafukuza MONUSCO, sasa hivi wako SADC. Hao si wale wale.
Aha.
Hao si wale wale, kwani SADC na UN na MONUSCO kuna tofauti gani?
Eh.
Si wale wale. Mwisho wa siku wale M23 wajua hawa wenyewe pia ni maadui hawa.
Aha.
Hawa ni maadui zetu. Umeona? Kwa wanapiga ambushing za kufa mtu, hao wale hawajali, wale ni wanafuata, hawajali chochote.
Na ninaomba niulize swali moja la ukorofi. Kuna ndugu yangu mmoja anasema maeneo ambayo yanakaliwa na M23 kuna amani ya kutosha, tofauti na maeneo ambayo majeshi ya Kongo yapo.
Ndio.
Hili jambo unalichukuliaje?
Sasa kwani maeneo yanayokaa na M23 amani isiwepo kwa nini? Wao si wanaolinda.
Sasa si huku tuna nini, tunajua M23 ndio kundi ambalo lina
Si maeneo yao wameshachukua. Hivyo wao kuchukua maeneo ambayo yanakaliwa na Urusi kuna vurugu.
hamna vurugu.
Amechukua Donbass. Unaona Donbass inajengwa.
Eh.
Si kuna amani ipo, ndio unaishi vizuri tu.
Aha.
Umeona kwa maeneo ambayo amechukua Urusi, alichukua nani? Alichukua Crimea, kuna vurugu.
Hamna vurugu.
Sio wanaishi tu isipokuwa labda ambushi hapa na pale. Lakini
Sasa huko umeongelea huyu ni Mrusi. Sisi tunaongelea huku kwa picha ambayo ipo kuwa hili ni kundi la manyang'au hii M23.
ndio.
Lakini watu walioenda, maana kuna ndugu wako huko, umeona, wakwambia yale maeneo ambayo utawala unatawala wa M23 kodi ni moja tu. Umeona hiyo, lakini ukienda kwenye maeneo ambayo askari wa Kongo wapo, kule kuna usumbufu mwingi.
Ni matapeli hawa wa Kongo, si matapeli wauni wakubwa.
Sasa tena Wakongo matapeli ndugu yangu.
Ni matapeli ndio, sababu si kwa matapeli ingekuwa na amani. Mwalimu, nisikize kidogo nikueleze kitu kimoja, sawa?
Sawa.
Lengo la M23 wanataka maeneo, wanasema ile maeneo ni ya kwao kulingana na mkataba wa Lemara uliosainiwa miaka hiyo.
Okay. Mhm.
Wanasema yale maeneo ni walipaswa wao ndo kuishi katika yale maeneo, isipokuwa kuna uasi na usaliti ulitokea.
Mm. Mm. Mm.
Yani serikali ya Kongo ilienda kinyume na makubaliano ambayo ilisaini na Wanyamulenge ama Watusi waishio nchini Kongo.
Mhm. Mhm.
Umeelewa?
Sawa.
Ambao Watusi waishio nchini Kongo walienda Kongo miaka ya nyuma, walikimbia vita kutoka wapi?
Mm.
Kutoka serikali ya Kihutu.
Mhm.
Mkataba wa Lemara uliofanyika Addis Ababa Ethiopia, walikubaliana kwamba haya huku Kongo ndugu zangu ni wengi sana, hawezi kurudi wapi? Hawezi kurudi Rwanda.
Mhm.
Wamekaa miaka na miaka, basi ama ili jimbo liwe waache waishi kwa amani huku, hiyo ni sehemu ya, umeelewa?
Mhm.
Sasa alivyoingia Joseph na Laurent Kabila madarakani, akasema kwamba mkataba wa Lemara ulikuwa ni mkataba wa uchochoroni, hawezi kuufuata, hakuna hataweza kutoa kipande hata kimoja.
Mhm.
Umeelewa? Sasa wale M23 wanatafuta utawala, wanatafuta kumiliki utawala.
Mm.
Sawa. Serikali ya Kongo hiyo hiyo imekuwa ikihusiana, yani ndani ya Kongo, sawa.
Mhm.
Kuna wanajeshi Watusi wa ndani ya Kongo.
Mhm.
Ndani ya Kongo kuna wanajeshi ambao ni Watusi. Sawa.
Mhm.
Na ndani ya Kongo katika ngazi za juu wako Watusi wa kutosha. Sawa. Kwa sababu ukishindwa kuwadefeat wale M23 basi kubaliana nao.
Mhm.
Si umeshindwa kuwadefeat?
Mm.
Kuna unaimba nyimbo zile zile. Ukishindwa kuwadefeat, ukishindwa kuwashinda kivita, basi kubaliana nao.
Mm.
Kama jamani, basi hatuweke utaratibu huu, hatuwezi kuwapa hili eneo, lakini na nyie tumewapa, yaani iwe ni special administrative region, kwamba hii ni eneo la Kongo, lakini basi kaeni hapa, lakini sheria ni 1 2 3.
Mm. Mhm.
Si umeshindwa kuwadefeat? Sasa kwa nini uwe ni mnafiki, uwe ni mlugaluga, uende kuwazunguka watu kwa unajua ukweli?
Mm.
Umeona?
Mhm.
Lazima maeneo ambayo wamechukua M23 lazima yawe na nini? Lazima yawe na amani.
Mm.
Sababu gani? Sasa wewe utachukua maeneo afu utafanya, unataka kufanya tena?
Ah,
Na kuuliza mwalimu, umechukua maeneo sawa, unataka kufanyaje?
eh, Basi bwana, basi.
Kwa hiyo serikali ya Kongo wenyewe, Wakongomani wenyewe, wale ndo wana matatizo, wale ndo vichwa vibovu, wale ndo wameshindwa kutatua kwa sababu ni wanafiki wakubwa, ni pesa na damu.
Mm. Mhm. Basi bwana, mimi nakushukuru bwana.
Haya ndugu yangu.
Haya.